Mashabiki wa timu ya Arsenal, niko na taarifa hapa. Saa hii unajua Arsenal wanatafuta striker because Jesus aliumia. Saa hii mtu ambaye ni tegemeo peke yake ni Kai Havertz. So Arteta hata kwenye press conference ulicheka akizungumza akasema tuko less hapo kwenye attacking kwa namna fulani, we are limited in a certain way. So Arsenal they are trying to look for a striker, wanajaribu kutafuta striker sana this January. So lazima, yani hiyo ni lazima, si eti ni nini, hata kama atakuja on loan ama afanye nini, but lazima Arsenal wapate striker this January because Jesus atakaa nje for a very long time, the whole season. So kuna kijana fulani, kijana ni Mslovenia, anachezea timu ya RB Leipzig, anaitwa Benjamin Sesko. Benjamin Sesko ni mchezaji ambaye Arsenal wanamtazama hivi hivi hivi. Saa hii ndio taarifa ambayo nilikuwa naicheki cheki pale ambayo imeweza kuandikwa andikwa na baadhi ya majarida kule barani Ulaya. So Arsenal wanamezea mate mchezaji Benjamin Sesko. Sasa hii kwenye ligi ya kule Bundesliga, Sesko amecheza 17 games, ako na 8 goals na 2 assists. So Sesko huyu, he's a very good player, only 21 years, na mchezaji ambaye ukimcheki ana mwili ni mrefu. Nikisema urefu unajua kitu ambao unamaanisha set pieces, set pieces, set pieces. Alright, he's a very good player by the way. Ni mchezaji ambaye akiweza ingia katika timu ya Arsenal pale mbele kwenye attack anaweza wasaidia kwa namna fulani. So as Arsenal wamezungumza na timu ya RB Leipzig, Arsenal wanataka kumchukua on loan with an option to buy. Hiyo ndio plani ya timu ya Arsenal. Tuone kama itaweza ama itaweza because Arsenal really need a striker. Arsenal wanahitaji striker sasa. Hii kwanza ukiangalia kwa table ya EPL wanakaribia karibia Liverpool, so huyu striker atawasaidia sana. So Benjamin Sesko ndo kijana ambaye Arsenal wanamtazama kwa jicho la ndani zaidi.